2016. Brother Diamond, so brother, mdogo wangu Diamond, mara nyingi nimekueleza mambo haya. Muda mwingine tunaweza tukawalamu TCRA, kumbe kama ni fimbo ya Mungu ajili yako. Kwa unajua kuna kipindi fulani hivyo nilizungumza sana mpaka Bisandra mama yako akanitukana sana. Unakumbuka brother? Unakumbuka? Alinitukana sana. Lakini yule ni mama. Mama ni mama tu. Mimi nilishuka. Sababu ni mama yangu, ni mama yako pia. Umepata vizuri. Lakini huyu baba yako huyu. Baba yako kama umeweza kuwapa watu zawadi, watu magari, watu mbalimbali na ununulia kitu gani, huyu baba yako unashindwaje kumkirimu? Baba yako unashindwaje kumkirimu? Subiri kidogo. Kitabu cha Yeremia. Diamond, hii ujumbe ukufuate tena. Leo sitaongea laana yoyote juu yako, mabaya yote juu yako, nataka nikushauri kwa mara mwisho. Alafu nitakaa kimya. Mungu akiniambia jambo jingine nikiibuka mwanangu, basi hamna msaada mwingine. Hii naongea leo Diamond kwako la mwisho. Brother Diamond, hili leo naongea ni la mwisho kwako. Sina jingine kuja kuongea. Ukiniamini haya. Alafu washauri wako, wasaidizi wako, baadhi yao ni wajinga. Baadhi ya washauri wa Diamond ni wajinga. Hawana ushauri mzuri juu ya Diamond. Diamond muda mwingine mtamnyoshea mikono, lakini kuna vichwa vya watu huku ni sababu. Mnakumbuka Diamond, nilizungumza habari ya Diamond, mwisho wa siku Diamond alikutana babake studio. Mnakumbuka? Mnakumbuka wanahabari? Akamkaribisha Diamond. Inawezekana babake anampenda sana na anatamani, ila iko nguvu nyuma yake inayomlazimisha amchukie baba yake. Lakini Diamond hana chuki ya wazi. Ana tabia tu ambayo inashinikizwa na baadhi ya watu wa karibu yake. Watu gani? Diamond, twende Methali hapa ikusaidie. Methali 30:17. Ili somo likusaidie. Waandishi wa habari msinichoke. Jicho la mtu amziaikie babaye na kuzalau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai watalila. Diamond, nisikilize. Methali 30:17. Jicho la mtu amziaikie babaye na kuzalau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai watalila. Watalila. Mimi naamini ugomvi, tabia ya Diamond muda mwingine kuto kumfanyia mambo makubwa baba yake, inawezekana mama yake anayesababisha, inawezekana marafiki zake wanasababisha, inawezekana hata mameneja wake hawana kitu cha kufanyaje, cha kumshauri. Babu Tale, mimi ndio niliyemtabiria kwa mbunge. Babu Tale huyu. Babu Tale ilikuwa mwaka juzi, wakati nazungumza naye habari za Diamond, akasema brother, siku ya mfungo wa Idi, akasema brother, yale ni mambo ya familia, na kama ni nabii, nifanye niwe waziri. Tena aliitaka nafasi ya waziri mkuu. Nikamwambia sikiliza, kuna utaratibu mbele za Mungu. Kama una nia ya kutumikia Tanzania upande wa unabii, upande ya ubunge, basi nitakuombea Mungu wa mbinguni fanye kuwa mbunge, alafu kisha fanyaje upate waziri.